الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كدرس يا المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن العباد حفظه الله. Katika موضوع ambao ni nubdhatun fi wasiyati talib alilm, tulifikia ubeti wa 84 ambao leo biidhnillah taala tutajaribu insha Allah kumalizia kilichobakia katika abiyat kwenye mada hii kabla ya kuingia katika alwasiyatu bikitabillahi azza wa jalla. Qala Nadhim rahimahullah: واصبر على لاحق من فتنة وأذى فيه وفي الرسل ذكرى فاقتده بهم. واصبر على لاحق من فتنة وأذى فيه وفي الرسل ذكرى فاقتده بهم، يعني اصبر على ما يلحقك إثر الدعوة إلى الله من فتنة وأذى. Maana yake ni usubiri kwa yale yatakayokupata katika hali na njia ya kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika fitna na udhia. Wa fi rusuli dhikra faqtadih bihim fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awe na subra kama walivyokuwa na subra ulul azm katika mitume. Wa fi rusuli dhikra faqtadih bihim, ay walaka fi rusuli wal anbiya'i uswatun hasana. Na una wewe Muislamu, mtu wa sunna, talib ilm, mlinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mitume wa Allah mfano mzuri, mfano mwema. Faqad nalahum wa hum khiyarul khalqi wa afdalun nas min al-adha ma nalahum, kwani imewapata wao pamoja na kuwa wao ndio wabora wa watu, imewapata wao min al-adha ma nalahum, katika udhia ile iliyowapata. Fatalaqaw dhalika alayhim assalam bisabr, na wao alayhim assalam wakakabiliana na udhia kama huu, wakaukabili na subra, kama haka Allah ta'ala anhum. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu wao mitume walikuwa wakisema, wama lana alla natawakkala ala Allah waqad hadana subulana walanasbiranna ala ma adhaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Kwa hivyo mitume walikuwa ni qimma katika sabr, kilele katika sabr na kilele katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na udhia nyingi iliwapata katika njia yao ya kulingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hilo halikuwaregesha nyuma. Walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah walaqad jaaka min naba'il mursalin.
Hakuna mtume yeyote aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa watu wake walimfanyia uadui na kumuudhi. Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu, walikadhibishwa mitume kabla yako wakasubiri, pamoja na kuwa wamekadhibishwa wakasubiri, waudhu, na wakaudhiwa sana, bali wapo katika mitume ambao waliuawa kama Zakaria na Yahya waliuawa, na wengine walitaka kuuawa, Allah akawaokoa kama Isa alayhi salatu wassalam. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia walitaka kumuua. Waudhu hatta atahum nasruna, mpaka ikawajilia nusra kutoka kwetu sisi kwa subra waliokuwa nayo. Wala shakka anna alladhi yashtaghilu bid-da'wati la budda an ya'rida lahu shay'un min al-adha min al-mad'uwin, hamna shaka kuwa anayejishughulisha na da'wa lazima tatokea sehemu katika udhia kutoka kwa wale anaowalingania. وهذا يتطلب من الداعية أن يوطن نفسه على الصبر وتحمل المشاق في سبيل تبليغ دين الله عز وجل وإقامة الحجة على الخلق. نهي yamtaka mlinganizi awe atajiandaa nafsi yake kwa ajili ya kusubiri na kustahamili mashaka na dhiki katika njia ya kufikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha hujja kwa viumbe wake, kwa sababu anailingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala amesimama kisimamo cha mitume, sio mchezo, ni kisimamo cha mitume walichosimama, na yeye amesimama katika sehemu kama ile. Kwa hivyo asitarajie kuwa wale anaowalingania wote watakubali anayosema, bali waweza kuudhiwa na watu ambao hukutarajia kuwa waweza kukuudhi, haswa ukilingania katika da'wa hii ya haki. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء. Uislamu ulianza kuwa ni kitu kigeni na utarudi kuwa kitu kigeni. Lakini Mtume sallam akataja kufaulu kwa wale ambao watakuwa wageni siku hiyo, mpaka akapiga mfano wake yule anayeshikamana na dini yake wakati huo, kalqabidhi ala aljamra, kama mtu aliyeshika kaa la moto, ya imma alishiki asubirie na limchome, ya imma aliwache. Kwa hivyo awe na subra, ajiandae kuwa na subra kusimamisha hujja kwa watu, iqtidaan bil anbiya'i wal mursalin, akiwa na mfano mzuri kuwaiga mitume waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wattisaan bisayyidil khalqi ajma'in alladhi amarahu rabbuhu jalla wa ala bis-sabri ala adha qaumihi, na kumwiga mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha kuwa na subra juu ya watu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha kuwasubiria watu wake kwa udhia wanaomfanyia, tena wa muqabalati humqihim bilhilmi warifqi, na kukabili ule ujinga wao na upumbavu wanaomfanyia kwa upole na kuwa ni mwenye hikma na utulivu na upole na wao.
Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum, usiwafanyie haraka, wewe subiri tu. Walisubiri kabla yako ulul azmi min ar-rusul, na wewe kuwa, bali yeye ndiye mbora katika ulul azmi min ar-rusul. وقال تعالى واصبر وما صبرك إلا بالله, subiri, haikuwa subra yako isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo hali ya mlinganizi, asiweudhia kidogo tu akifanyiwa nakasa ala aqibai, arudi nyuma awacha da'wa. La, asiwe kama yule Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema, in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabahu fitnatun inqalaba ala aqibihi khasira ad-dunya wal akhirah. Akipatwa na khairi basi tathubutu pale, akipatwa na shari ya nini bwana, haina haja. Na kuna vishawishi vingine, angalia fulani na fulani, wewe umekaa haramu haramu, hizbia hizbia, bid'a bid'a, sunna sunna, tauhid shirk. Ya akhi, fulani kwani alingania kabla ya miaka 30, umri wako miaka 30 alingania, mbona bado yuendelea vile vile? Hakuna mtu yampinga wala nini, sio? Kama nasi anas mshi maa nas, nenda kama vile watu wanavyokwenda. Hasi wako vishawishi kama hivi vitakukabili, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, isbir ala ma yaqulun, subiri kwa yale wanaoyasema, fanya subra. Sababu watu wa batili watamani watu wa haki lau kama watalegeza kamba, waddu law tudhinu fayudhinun, atamani lau kama watalegeza ule msimamo na wao pia wapate kupumua. Hatupi pumzi yule, kila kikitoka cha batil moja kwa moja shakitandika. Paka subra. والآيات في هذا المعنى كثيرة. ولقد نعلم إنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون، لكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Ilikuwa kimtia huzuni Mtume sallam yale maneno anayosema, sahir, majnun, kadhab, wakimtupia kila aina ya tuhuma, lakini akawasubiria, akawasubiria na mwisho ukawa ni mzuri. Fasbir inna wa'da Allahi haqq wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Na aya nyingi sana zahimiza subra. Wa mura'atu as-sabri والرفق في الدعوة إلى الله له الأثر البالغ في نفوس المدعوين ولا سيما في عصرنا هذا. Mtu kuchunga subra na upole katika da'wa anapolingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo lina athari kubwa katika nafsi ya wale unaowalingania, hasa katika asri hii tunaoishi. Qala Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, hadha al-asr asru ar-rifq was-sabr wal-hikma. Hii asri tunaoishi ni asri ambayo yataka upole, yataka subra, yataka hikma katika da'wa. Walaysa asru shidda, si asri ya kutumia ukali na shidda. Annasu aktharuhum fi jahl, wengi katika watu wako katika ujinga. Fi ghaflatin wa itharin lidunya, wako katika ghafla na kuitanguliza dunia juu ya akhira. Watu wamejisahau, wahitaji kukumbushwa. Wengi katika watu akhira wameiweka nyuma ya maungo yao, dunia ndio wameiweka mbele. Fala budda min as-sabr wala budda min ar-rifq. Sheikh Bin Baz asema hamna budi, lazima mtu kuwa na subra na upole, lazima mtu awe na upole. Intaha kalamu rahimahullah.
وإذا تأملنا الأبيات المتقدمة نجد أن الناظم رحمه الله جمع فيها أمورا أربعة على الترتيب. Ukizingatia na kutaamali beti tulizotanguliza kuzitaja huku, tupata kuwa mshairi rahimahullah amekusanya mambo manne kwa utaratibu. Al-awwal talabu al-ilmi au talab al-ilmi wa tahsilihi. Kwanza ni kutafuta ilmu na kukusanya hii ilmu. والأمر الثاني العمل به, kuitendea kazi ilmu. والأمر الثالث الدعوة إليه, kulingania katika hiyo ilmu. والأمر الرابع الصبر على الأذى فيه, kusubiri katika udhia utakaoipata katika da'wa. وقد جمعت هذه الأمور الأربع في سورة العصر. Na mambo haya manne yamekusanywa katika sura ambayo herufi zake ni chache lakini maana yake ni makubwa sana. Wal asr, Allah aapa na zama, innal insana lafi khusr, hakika ya huyu mwanadamu, ya huyu mtu yupo katika nini? Khasara. Kila mwanadamu yuko katika khasara. Illa alladhina amanu, istithna, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na kufanya mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakahusiana katika kushikamana na haki, wakahusiana katika kushikamana na subra. Shikamana na haki na subra. وجعلها شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في رسالة بعنوان المسائل الأربعة. الإمام المجدد akaweka haya manne katika risala moja kaita المسائل الأربعة. واستدل لها بسورة العصر، kisha akatoa dalili ya hii sura, سورة العصر. وقد جاء عن الشافعي رحمه الله أنه قال: لو فكر الناس كلهم في سورة العصر لكفتهم. لو كما watu wangeizingatia hii sura ingewatosheleza. Bimaana hii sura imekusanya mambo makubwa sana. ثم قال الناظم رحمه الله: لواحد بك يهديه الإله لذا خير غدا لك من حمر من النعم. جاء في الصحيحين عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم، أي خير لك من الإبل الحمر. Mtume صلى الله عليه وسلم Ali ibn Abi Talib, wallahi Allah kumuongoza mtu mmoja peke yake kwa kupitia kwako wewe ni kheri kwako wewe kuliko ngamia wekundu. Wa hiya anfasu amwali al-arab yadribuna biha al-mathal fi nafasati shay, walikuwa wakiipigia mfano ngamia wekundu ikiwa lile jambo ni jambo ambalo adhimu ghali, ni jambo kubwa. وفي الحديث فضيلة الدعوة إلى الله، فضيلة من اهتدى على يديه رجل واحد. Na katika hii hadithi kuna fadhila ya ulinganizi, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na fadhila ya mtu kuongoka kupitia mikono yako hata kama ni mmoja. Na hii ndiyo da'wa yetu, da'wa salafia iko namna hii, haijali wingi wa watu, mmoja tu yotosha. Inshallah umeketi katika darasa wasomesha, aliyehudhuria ni mtu mmoja tu, huyo ana kheri kubwa, kheri kubwa, maadamu ameikubali ile da'wa na kuifuata na ilmu wamfundisha na kuifikisha kwake yeye, basi hiyo ni kheri kubwa umeipata. Usiangalie watu eti kwa vile watu oh, mmefungua darasa, mimi mmekachikiwa, mmetoka huko ntokako, mkifungua waja watu 10. Shukuru kuja 10 10 wengi, huja mmoja tu, saa nyingine haji hata mmoja, hata mmoja haji. Fanyeje? Chukua msahafu usome. Si yeye ndio hakuja, wewe umfika pale.
Kufikisha ile kheri uliyoibeba. Ikiwa hakufika utalaumiwa? Haulaumiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Usitizame wingi wa watu, wala halijalishi. Sisi twafurahia tukiona watu wengi wameongoka, lakini ule wingi hautughuri. Pamoja na kuwa tufurahia tukiona watu wengi wameelekea katika da'wa, watu wengi waelekea katika ilmu, tufurahi, lakini ule wingi hautughuri sisi wala hautubabaishi. Bali mara nyingi watu wengi wengi wa hawaipendi haki, walakinna aktharahum lilhaqi karihun. Wengi katika watu waichukia haki, na siku zote watu wa haki ni wachache na watu wa batil ni wengi. Soma Quran, walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna walakinna aktharahum yajhaluna wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillahi wama amana ma'ahu illa qalil wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Soma hizo aya nyingi tu, nyingi sana. Utakuta kuwa Quran haijakuja kusifu wingi wingi, yasifu haki. Kwa hivyo kinachoangaliwa ni ile haki, si idadi. Na nyote mafahamu hadithi ya Mtume sallam, wayati an-nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad, aja mtume hana pamoja naye hata mtu mmoja, haamini. Lakini hasara yao, sababu yule mtume amefikisha ujumbe yeye, wao wakaukataa. Yeye siku ya kiyama atakwenda peponi peke yake. Nyie mlikataa. Sasa nyie mlikataa, ndio siku hiyo watasema ma jaana min bashirin wala nadhir, si hatukuona, hatukujiliwa na mtume wala hatukujiliwa na mwonyaji. Siku ya kiyama kila mmoja ataruka, kila mmoja atakuwa mu'min siku hiyo, kila mtu atakuwa mu'min, hakuna ambaye atabakia kafiri siku ya kiyama. Ili jueni, kila mmoja siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu hili, wayaquluna mata hadha alfathu in kuntum sadiqin qul yawma alfathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Wataamini siku hiyo, lakini tawafaa imani yao? Haiwafai chochote. Siku hiyo watakapoiona imani yao haitawafaa chochote. Qalu sami'na au absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Tushaona, tushasikia, turegeshe basi. Hamna kitu kama hicho, hamna kurudi nyuma. Hata washirikina pia siku hiyo watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi hatukuwa washirikina sisi. Allah subhanahu wa ta'ala asema unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, tizama wajidanganya wenyewe na wajidanganyia nafsi zao, wasema uongo na walikuwa washirikina. Kwa hivyo idadi si chochote wala isikuhuzunishe, bali wakati mwingine huona raha pia ule uchache. Alhamdulillah, mwenda taratibu pole pole. Kiwa watu ni wengi zaidi pia mutatallabat ni nyingi, mambo yatanayotakana yatakuwa ni mengi, sio? Lakini ikiwa watu ni wachache waweza kwenda nao taratibu, alhamdulillah, waweza control vizuri. Kajiwa na umma hapa, umma ni kheri, waelekea katika ilmu, lakini pia kazi yake ni kubwa, si ndogo, kazi kubwa hapa. Neema, tukiona watu ni wengi mukbirin ala talab alilm, hadhi neema nafrah bi, alhamdulillah, nafrah bi. Lakini ingawa tusema kuwa maana walikuwa, wallahi hii da'wa ilipoanza vile vitimbi walivyokuwa wakivifanya watu wa batil, subhanallah, subhanallah, wallahi sisahau, si kitambo tulipanga daura hapa Mombasa hii, tulipanga daura kufanya daura ilmia na ikhwa duat salafiyin. Mara tusikia mmezuiliwa, hamruhusiwi kufanya daura. Nyi mshaona mtu azuiliwa kufanya daura hapa Mombasa?
Nani katika walinganizi azuiliwa asifanye daura? Kwa nini hawa? Kwa nini tunzuiliwa? Sema yasemekana nyinyi magaidi. Ah, ugaidi. Kuna mtu anayepiga vita ugaidi hapa, tuzungumze haki na ukweli, zaidi ya salafiyin. Wakati ule wa izz ya vijana kuzungumza kuhusu ugaidi hapa na wakifanya vituko ndani ya Mombasa, mashekhe wakiogopa, wakiandikwa majina yao kwenye ukuta wanted, watakatwa kichwa. Kumbuka, wallahi fi qa'ri darihim, ndani ya misikiti yao tukiswali na tukiwaambia mbele ya nyuso zao kuwa njia zenu ni za batil, nyinyi mwalingania watu katika moto, kilabu nar, hivi hivi kwenye nyuso zao. Alhamdulillah, alhamdulillah, fadlan min Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ni fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakisema oh, hawasomeshi suratu Tauba na Anfal, tukisoma tafsiri ya suratu Tauba na Anfal wakati ule, na alhamdulillah lahu alfadl awalan wa akhiran. Wangapi katika vijana ambao walikuwa waona ile njia ni ya sawa wakafahamu? Wengi wengi. Kisha leo tutaje kuambiwa kuwa nyinyi magaidi. Nani aliyekwenda kusema hivyo? Shekhe fulani bwana kwenda kusema nyinyi magaidi. Ha, yajaje haya yote? Almuhim, watu wa batil watatumia njia yoyote wanaoweza. Almuhimu wazuie watu wa haki. Misikiti ambayo tutoa darasa wakati ule, nakumbuka Masjid Ziwani pale, pia jamaa wakenda wakasema mwachie msikiti yenu magaidi, ndio wanaolingania watu wale magaidi. Si jamani, hao magaidi hawajulikani? Mpaka mwisho hao mnaowaambia magaidi magaidi washajua sasa, wasema nyi warongo. Kuna mmoja nakumbuka akija akose kuhudhuria darasa pale, mimi sijui, hakosi tusoma kitabu zaka katika Umdatul Ahkam, yachangia, kumbe ni mtu amekuja keti mwanzo mpaka mwisho wa darasa ya Umdatul Ahkam kitabu zaka. Na siku moja akaja akasema kama magaidi tuwajua nyinyi masoma zaka, swala, tahara na mzungumzi lolote katika mambo hayo, bali nyinyi mwaelekeza watu katika dini waielewe, waifahamu, waisome, waifuate. Lakini angalia ahlul batil namna gani wanatumia mbinu za kila namna, na wallahi wao wajua kuwa hawa hawahusiki chochote, lakini kipi kinachowaogopesha mbali na haki isijulikane, watu wasifahamu dini yao? Nyinyi hamjatazama nyinyi kuwa miaka mingi watu walikaa katika miji yetu katika jahil na ujinga miaka mingi sana, wala hatukuona katika miaka hiyo ya hao wanaosema wametangulia kulingania katika sunna kitabu kimoja wakisomesha. Nakumbuka sisi tukiwalilia wengine tusomeshe kitabu fulani, tukiona watu wa sunna, hai baadaye hiyo kuna watu wasoma huko, wewe wafanya nini? Hakuna chochote ukisomesha. Watu waliposimama wakaanza kusomesha, wa antum ta'lamuna hadhihi al-ashya hasalat. Tukizungumza tutaishia vipi? Tutaishia wapi? Sheikhuna Ahmad al-Jazairi hafidhahu Allah ta'ala wa amadda Allah fi umrihi ala at-ta'a, ashafungwa mara ngapi jela? Ausiana vipi na ugaidi baina al-mashriqi wal-maghrib? Na mara ashafungwa mwezi, ashafungwa miezi miwili, mara ashashukwa, sijui ashafanywa nini nini. Fulani na fulani katika walinganizi wasema huyu ni hatari, na si kweli. Mpaka mwisho wale wenyewe wale ambao waambiwa ni hatari ni hatari, wakija ukifahamu kuta kumbe huyu hayumo kabisa, hata hajui hayo mambo. Kwa nini jamani? Kwa nini ifikie hapa? Yaani wewe ukae tu ndugu yako Muislamu nyoshe kidole sema yule kadha wa kadha wa kadha. Ya laiti kama ni kweli, ya laiti ni kweli, lakini si kweli. Na waulizo wale wanaohudhuria katika darasa, je, ni kweli haya maneno? Wote watakwambia anapofikia hapo si kweli. Masjid Ziwani pale, si umefungwa ule msikiti mwaka wa 4 nafikiri ama wa 5 sasa.
kwa ajili ya ujenzi. Almuhim, jamaa wamekwenda kwa wasimamizi wa msikiti wakasema msikiti ujengeni, lakini baada ya kujenga wale wasirudi pale msikitini. Kwa nini? Wasema wale wanafundisha vijana radicalism. Unajua radicalism? Kama useme kwa radikali. Yaani wao kazi yao kufundisha watu kuwa vichwa vibaya, akili zao mbovu, arhamkallah. Sasa hili likaletwa kwa mmoja katika wale ambao jazahumullahu khairan ni wachangiaji katika kujenga ule msikiti, wana mchango mkubwa sana. Na sisi na yeye hatuna maslahi yoyote ya kidunia, alhamdulillah. Ni mtu yuhudhuria darasa, na mara nyingi yuhudhuria kwenye darasa ninazosomesha, mara nyingi sana, haipiti siku moja ama mbili yuko kwenye darasa. Yule bwana ripoti alitoa asema wale tunaambiwa tusiwaregeshe tena pale msikitini. Kwa nini? Asema wale wafundisha watu wale iko radical wale, radical wale. Akasema nani fulani? Nani wasema nani fulani? Mimi nitakwambia kitu kimoja. Ikiwa ni wale mwasema wako hivyo, mimi nakwambia wale ndio watakikana muwaweke ndani ya misikiti yenu, ikiwa kweli mwatakufundisha watu dini. Na hayo maneno yanayozungumzwa mimi nahudhuria katika darasa, wala sijasikia hata siku moja hayo mnasema nyinyi, sijasikia, bali naona wao ndio waelekeza vijana na kuwaonya dhidi ya mambo kama haya. Lakini sisi tunazungumza kuwa asabr ala al-adha, udhia utakupata mahma kan, vile itakavyokuwa, udhia utakufuata kule uliko. Ikhwa, Tanzania wana sehemu mimi sijui, nasikia jana muhadhara wa akhuna al-Fadhil Abu al-Fadhl hafidhahullah na Abu Nufaida na Abu Ayman wa Dar es Salaam, wakienda katika sehemu inaitwa Dosi Dosi, sijui huko Tanzania, watu wamefukuzwa msikitini, masalafi wamefukuzwa msikitini kwa hawa watu wa balaa wamfukuzwa. Lakini kule kufukuzwa kwao ndio kheri, wakapata sehemu wakajaribu kujenga. Ikhwa wakaenda kutoa muhadhara na kuwapa moyo, kuwafanyeni subra, watu waswali kwenye vumbi, si mchezo kulingania katika haki. Wallahi lau kama wana uwezo wale, hii misikiti ambayo tuzungumza wangelikuwa na uwezo nayo, tungelifungwa midomo ndani yake. Lakini ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenye amr min qablu wa min ba'd. Lakini kama kuna kitu cha watia dhiki ahlul bid'ah ni msikiti ambao salafiyun wana uwezo kamili ndani yake, hilo la waudhi sana. Sasa nyie mna misikiti ndani ya mji, katikati ya miji una misikiti katikati ya miji. Kiingereza tutasema very strategic areas, pahali ambapo lau kama mtu atafanya da'wa kisawasawa aweza kuwa ni sababu kwa uwezo wa Allah kuleta tofauti kubwa katika umma, akaelimisha watu, watu wakaifahamu dini, wakamwabudu Allah inavyotakana. Lakini nendeni mkatizame watu wafanya nini, michango, mara sijui kura mpigieni huyu, mara sijui vituko gani, mara sijui mashule, sijui kwa nini watoto wamfeli hutuba ya Jumaa. Hata siku moja mshasikia watu wazungumza kwa nini madrasa watoto wamfeli, kwa nini madrasa watu kadha. Yani sisi tuko kwenye dunia kule, watu tia ndani ya msikiti pia turegesha kule kule kwenye dunia. Hata ufikiria akhera katika misikiti ya kihizbi na kisufi, hata maana ukiingia utaregeshwa kule ulikotoka. Sio ingia ndani ya msikiti watarajia Allahumma ftah li abwaba rahmatik, wataka pale ndio upate milango ya rahma, sio uelekezwe katika janna na uogopeshwe na nar, uelekezwe katika akhira. Pale ndio ukiingia sasa waregeshwa kule kwenye dunia. Na watoto watakwenda university, tufanyeni mchango. Watoto watakufanya kadha, tufanyeni mchango. Na huku kwengine balaa hizi chungu mzima. Sasa ile haijawatosha ile misikiti walionao miji sufi na miji hizbi, ile yetu iko pembeni pembeni huko huko mwisho ulimwengu huko, sio ndio yawatia dhiki.
Kefu lau kama salafiyin wangelikuwa na msikiti mahali hivi katikati katikati ya Mombasa hivi, kisha watu wakawa wasomeshwa ilmu namna hii. Yalla yalla, Masjid Aisha ni nyumba mtu jazakallahu khairan chini kule, badala ya parking akasema hii basi msikiti. Hakuna aliyekwenda, ilikuwa watu wakiona kama nkiji mswala tu kidogo. Dawa ilivyoanza kila mahali Masjid Aisha, Masjid Aisha. Kama ni msikiti mkubwa nenda katungulie kijisikiti tu kisaa kidogo tu, lakini ile haki inayozungumzwa pale ndani yatia watu kisunzi. Mombasa nzima fujo fujo fujo. Itakuja Masjid Ziwani ambao ni msikiti uko barabarani, wana wakiupata ni msikiti hatari. Mimi nakumbuka pale tusomesha darasa waja mahizbi eti wawaomba wasimamizi wa msikiti na wao pia wapewe nafasi pale wasomeshe. Honi za magari ziko pale, vumbi, vyoo vichafu wakati ule, balaa zote tunazo. Nyinyi mna misikiti yenu mashallah, ukiingia kama uko sitting room, sio? Ukiingia ukiutizama ule msikiti utafikiri uko sitting room yani, mpaka wafikiria kwa nini nisiweke chumbani na mimi kwangu taili hii nshaini kweli kweli, ningeiweka pale fulani kwangu nyumbani, wafikiria hivyo. Si mnayo hii, fanyeni durusi. Misikiti mmeifanya ni ya kuswalia peke yake, watu wakishaswali wakiondoka khalas, maa salama, hakuna kitu kingine cha kufanya basi. Na mkiona watu wahuisha misikiti kwa durus na kuwafundisha watu ilmu na tauhid na aqida sahiha, hilo haliwafurahishi, la wafanya watu wakose usingizi. Njia gani tutafanya kuzuia hili? Njia yoyote ile itafanyika. Na haya tulikuwa tuyakabili kwa masufi sana. Kuna msikiti sisi tukiwa bado ni vijana wadogo sana, nakumbuka kwenye mwanzo mwanzo wa miaka 2000, zaidi ya miaka 15 iliyopita labda takriban, tulikuwa tukisoma msikitini na sisi wanafunzi madrasa wenyewe tutokusanyana tukisoma 40 Nawawiya na tukisoma ahkam tajwid kwa wale ambao ndio kuanza kusoma Quran. Sasa kuna msikiti muhmal, ulikuwa msikiti watu hawaswali hata alfajiri, utakuja ukuti watu majengo majengo kule, vijana watu ambao wana mwelekeo wa sunna, tukaambizana kwa nini sisi hatuendi tukahuisha ule msikiti, hakuna watu alfajiri. Tukaja ikawa sisi ndio tuwajaze ile safu na wazee wawili watatu ambao hata habari hawana. Basi swalisha pale, tukaondoa kunuti mwanzo, alfajiri hakuna kunuti. Kisha baada alfajiri hatutumii maiki wala hatutumii ile saa mwambe, keti pembeni hivi tusoma. Siku mbili 40 Nawawia, siku nyingine ahkam tajwid, hivyo yani. Si masufi walianza kuswali alfajiri. Siku ya pili ya tatu na tumevamiwa grupu kubwa wamekuja kuswali, alhamdulillah, kumbe sisi tuamsha watu alfajiri. Siku zote munlala nyi, miaka yote mwalala nyumbani, hamwamki. Angalia udhia sasa. Baada ya swala imamu salamu alaykum wa rahmatullah, so imamu wao mwanzo swalisha lete kunuti, sawa, lete kunuti. Baada ya salamu tu jamaa huzima taa ta ta ta, haya mawahabi kwao, mawahabi kwao. Aibu hii jamani, hii wallahi aibu ya akhi. Hata adhkar watu hawajamaliza mpaka watu angalia kuna nini, kwani hawa nini hawa? Ni kama wamekuja watu sijui watu wa motoni, yani wamekuja pale wantolewa kwenye kitengo kimoja hatari sana cha jahannam kule, wanletwa pale. Inna lillahi rajiun. Kwani wasoma nini hawa? Wasoma 40 Nawawiya ambao nyinyi pia mwaikubali, si mwaikubali sio? Hamwaiogopa. Nyinyi mwataka watu wabakie wajinga. Wasoma ahkamu tajwid, kuna nini kwenye ahkamu tajwid kikubwa cha kuogopesha nyinyi? Ili mradi tu hawa ni watu wa sunna. Na nakumbuka tulifukuzwa vibaya sana ndani ya msikiti. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, hawakosi, lazima wazime taa alfajiri. Na wale vijana bwana, vipi tuweza kuwapiga? Dawa iendi hivyo, dawa iendi na fujo.
Hawataki na msikiti wao basi. Wallahi kuna vijana ambao kidogo walikuwa elekea katika ilmu, warudi mitaani, wengine wakawa wavuta bangi, wengine wakawa kadha. Sababu nani? Ni hawa ahlul bid'ah. Sisi tukizungumzia masala ya sabr katika da'wa, wallahi ni mengi utayakabili katika da'wa. Usitarajie kuwa utalingania na watu watakufurahikia kile unachokifanya. Hili liweke akilini, uwe tayari kuanzia sasa kuwa kule ninakokwenda si pahali nitastarehe. ثم ختم هذه النبذة بقوله: واسلك سواء الصراط المستقيم ولا تعدل وقل ربي ربي الرحمن واستقمي. واسلك سواء الصراط أي إلزم صراط الله المستقيم، لازميانا ننجي الله إليونيوك، ولا تمل anhu yaminan wala shimala، usimili kulia wala kushoto. قال تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Na hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Njia mmoja tu, hakuna mbili. Wa anna hadha sirati, njia ni moja. Huwezi kusema kuwa sisi tuna njia yetu na ninyi mna njia yenu, kwa hivyo haina haja ya kuingiliana. Njia moja moja peke yake. Hilo tajwa katika wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Hauna khiari, ni lazima uifuate njia hii moja. Wala tattabi'u subul, msifuate vijinjia njia visivyokuwa hii njia ya haki. Fatafarraqa bikum an sabili, na kupoteza kuwasambaratisha katika njia hii iliyonyooka. Wa fi surati al-Fatiha ihdina as-sirata al-mustaqim, muomba Allah kuongoze katika njia iliyonyooka. وقل ربي الرحمن واستقمي. قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. إن الذين قالوا ربنا الله وقل ربي الرحمن ثم استقاموا واستقيمي. Kusema Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, katangaza wazi, kisha ukawa ni mwenye kuwa na msimamo wa kisawa sawa katika njia ile. Hawa ndio watapata hii fadhila aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya. وفي وصية النبي صلى الله عليه وسلم لسفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله حدثني بأمر أعتصم به. قال: قل ربي الله ثم استقم. Huyu sahaba aliomba kwa Mtume sallama ampe wasia ashikamane nayo, na wasia kama huo au amri ambayo atashikamana nayo. Akamwambia, sema Mola wangu mlezi ni Allah, kisha usimame katika msimamo huo. Thumma istaqim. وهي وصية عظيمة جامعة, وصية عظيمة ambao umekusanya mambo mingi ndani yake. Jamaat ad-din kullah wal khaira ajma'ahu, umekusanya dini yote na khairi yote. بها ختم الناظم رحمه الله هذه النبذة الطيبة المباركة في الوصية لطالب العلم. وصيه ndio ametimizia nao Nadhim rahimahullah nubdha hii nzuri mubaraka katika wasia anaompa mwanafunzi. Na hapa ndio amemalizia wasia huo, na insha Allah taala darasa itakayokuja tutaanza na alwasiyatu bikitabillahi azza wa jalla. والله المستعان. والله تعالى أعلم. نسأل الله سبحانه وتعالى يثبتنا وإياكم على الحق وينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما، إنه على كل شيء قدير وهو الجواد الكريم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.